Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku ya Pentekoste, Petro alifungua kinywa chake akawaambia Wayahudi, nyumba yote ya Israeli na ijue kwa hakika ya kuwa Mungu amemfanya kuwa Bwana na Masia. Ndiye Yesu huyu mliyemsulubisha ninyi. Waliposikia hayo walichomwa moyo, na wakamuuliza Petro na mitume wengine, tufanye nini enyi ndugu? Petro akawajibu, tubuni na kila mmoja wenu abatizwe kwa jina lake Yesu Kristo mpate kuondolewa dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa maana ahadi hii imefanywa kwa ajili yenu na watoto wenu na wale wote wa mbali atakaowaita kwake Bwana Mungu wetu. Pia kwa maneno mengine mengi akawashuhudia na kuwasisitiza akisema, mjiokoe kutoka kizazi hiki kipotofu. Nao waliopokea neno lake wakabatizwa. Siku hiyo waliongezwa watu wapatao 3,000. Neno la Bwana.
Nchi imejaa fadhili za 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 Bwana. Imejaa fadhili za Bwana. Nchi imejaa fadhili za Bwana. Imejaa fadhili za Bwana. Neno la Bwana ni la kweli, matendo yake yote ni maaminifu. Bwana apenda unyofu na haki. Nchi imejaa fadhili zake. Tazama, macho ya Bwana yawaelekea wale wamchao, wale wanaoitumainia huruma yake, ili aziopoe roho zao na kifo, na kuwahuisha wakati wa njaa.
Yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu. Fadhili zako zikae nasi, Ee Bwana, kama vile tunavyokutumainia wewe.
Nchi imejaa fadhili za Bwana, imejaa fadhili za Bwana.
Nchi imejaa fadhili za Bwana, imejaa fadhili za Bwana.
Nchi imejaa fadhili za Bwana, imejaa fadhili za Bwana.
Shangilio la Injili.
Haleluya, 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 haleluya.
Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuifurahie na kuishangilia.
Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Wakati ule Maria Magdalena alisimama nje ya kaburi akilia. Alipokuwa akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wamevaa mavazi meupe, wameketi mahali palipolazwa kwanza mwili wa Yesu. Mmoja alikaa kichwani na mmoja miguuni. Nao wakamwambia, "Mwanamke, unalia nini?" Akawaambia, "Kwa sababu wamemchukua Bwana wangu, nami sijui walikomweka." Baada ya maneno hayo, akageuka akamwona Yesu amesimama huko, lakini hakutambua ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, "Mwanamke, unalia nini? Unamtafuta nani?"
Naye akadhani ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, kama ni wewe uliyemwondoa, uniambie ulipomweka, nami nitamchukua. Yesu akamwambia, Mariamu. Naye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, maana yake mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa bado kwa Baba. Lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie, nimepaa juu kwa Baba yangu na Baba yenu, kwa Mungu wangu na Mungu wenu. Maria Magdalene akaenda akawapasha wafuasi habari, nimemwona Bwana, na yale aliyomwambia. Injili ya Bwana.